Ni yenyewe, yaani toka mtu na confidence. Jambo hili tukiendea, nyie sikilizeni wanaume wenzangu, jambo hili mkiliendea kiutani utani, madhara yake yataanza kuongezeka. Mtu utakuwa unaingia, maana wanatuvalisha pete hawaridhiki. Unaona pete rahisi kutoa. Kwa hiyo wamekuja na mfumo sasa watu wanachokipenda, yani jezi unapigwa na bango nyuma. Tunapoelekea hawa wateka na picha zao. Nakwambia mimi.
Nimeoa na picha yake chini.
Nimeoa na picha ya Agape hapo. Kwa hiyo vitu mapema tutengeneze kama dada ujasiri yule mtu.
Sawa, Ali, mmeshuhudia draw leo ya Champions League.
Yeah.
Draw ambayo imepangwa kundi A.
Yeah.
Reaction yenu baada ya kuona lile kundi mmefurahi ikiwemo wewe.
Yeah.
Nataka ueleze mashabiki wa Yanga ni kwa kiasi gani umepokea kile ambacho mmekiona.
Always, yeah. Kwanza si mara ya kwanza. Always Young Africans Sports Club kwenye draw zetu huwa ni watu wa kufurahi. Sijui watu mnapimaje, lakini sisi hata kuingia hatua ya makundi sisi tunahesabu kama ni sehemu ya kufanikiwa yale malengo ambayo taasisi tunakuwa nayo. Hii hatua ya makundi miaka 10 nyuma hata nafasi ya kukaa kwenye viti hapa kuiangalia tulikuwa hatupati. Kwa hiyo tuna kila sababu kama Young Africans kufurahia kila hatua ambayo tunaipiga kama taasisi. Lakini tumefurahi kwa sababu kundi ni zuri. Kundi ni zuri, tunacheza na wapinzani ambao wote tunajuana nao. TP Mazembe tumekutana naye kwenye Confederation. Al Hilal wakati huo tunarudi kwenye Champions League. Slogan yetu ya tutawapiga kama ngoma, wakaenda wakatupiga sisi wakatutoa. Huyu MS Alger nafikiri tumecheza naye miaka ya nyuma kidogo huko, kipindi kile tulichukua chuma 4 nafikiri kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Kwa hiyo sio timu ambazo hatujua. Kwa hiyo tunafahamiana. Ni kundi ambalo kwenye makaratasi kwa mashabiki wengi wa soka hapa Tanzania ni kama kundi rahisi hivi. Lakini ukiangalia Mazembe amefanya improvement kwenye timu yake, Al Hilal amefanya improvement kwenye timu yake. Huyu MS Alger alikuwa hachezi muda mrefu kwenye competition kama hizi, lakini kuna investment kubwa kaifanya na ameweza kurudi kwenye ubora wake, yupo pia kwenye group stage ya Champions League. Ni kundi gumu, lakini quality yetu ya Young Africans ndio inatupa jeuri ya kuamini kwamba inawezekana. Yaani inawezekana kabisa kupata matokeo mazuri kwenye kundi hili na tukafuzu hatua ya robo finali. As long as mechi ya kwanza tutaanzia nyumbani dhidi ya Al Hilal. Na hii ndio mechi ambayo inatupa direction, kwa sababu mechi hii tukicheza tukifanikiwa kupata pointi 3 inshallah, mechi ya pili ni dhidi ya wale wa Algeria wale. Ndio mechi ya pili ya Messi. Kwa hiyo tukiweza kupata hizo, maana yake tunayo nafasi nzuri ya kufuzu kwenye kundi hili. Mimi sitaki sana kupiga ramli. Mimi ni mtu ninayeamini kwenye uhalisia. Na ndio wito wangu kwa mashabiki, wanachama wa klabu yetu ya Young Africans, tuweke sasa nguvu na maandalizi kwa sababu Novemba haiko mbali. Tuweke nguvu na maandalizi, na Mungu amejalia mchezo wa kwanza ni nyumbani. Tuende tupeleke ujumbe wetu Afrika kwamba msimu huu tumerudi kivingine kwenye hatua ya makundi na tupate matokeo mazuri. Mwaka jana mechi ya kwanza ya makundi tulipata sare. Tena tulisawazisha dakika za mwisho dhidi ya Al Ahly. Mwaka huu tusirudie hayo makosa. Tuliona ilivyokuwa ngumu unapoteza confidence unapopata sare ya kwanza nyumbani. Kwa mwaka huu tujiboost wenyewe, tuende tukaujaze uwanja, tushangilie timu yetu. Tukipata tatu za kwanza inshallah confidence itakuwa kubwa na tutakuwa tuko tayari sasa kwa michezo inayofuatia. Kwa hiyo ni draw nzuri na tumeifurahia kwa sababu sisi ni watu wa kufurahia kila hatua ambayo tunaipiga.
Ali,
Ali, licha ya kuwatahadharisha mashabiki kwamba sio kundi rahisi, inaweza kuwa ni faida kwenu kwa sababu mmemwona Al Hilal mwanzo tu wa msimu amecheza hapa Dar es Salaam.
Yeah. Al Hilal wa mechi za kirafiki hawezi kuwa Al Hilal wa mechi za mashindano. Na Al Hilal amecheza na timu mbovu hapa alivyokuja kwenye mechi za kirafiki. Huo ni ukweli, amecheza na timu mbovu mbovu hapa na akaweza kurudi na kufanya matokeo akawa sare. Sisi tunamfikiria Al Hilal kama mkubwa mwenzetu kwenye Champions League, kwa sababu huku timu ndogo hazipo, huku ziko timu kubwa. Kwa hiyo mkubwa mwenzetu kwenye Champions League hatuwezi kwenda naye kimasihara masihara kwa mahesabu ya mechi za kirafiki. Iko timu moja hapa Tanzania iliiona timu moja kwenye mechi za kirafiki ikaleta masihara, mwisho wa siku ikatolewa. Fikiri mnafahamu. Azam Football Club hapa walikuwa wanajiandaa na Champions League, wakamuona Apere kwenye mechi za kirafiki, sijui wakamuona ni mpinzani wa kawaida, lakini kwenye Champions League ilipokuja tu akabadilika APR akamtoa Azam. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumpima Al Hilal kwenye mechi za kirafiki tena dhidi ya timu mbovu tukasema ndio kiwango chake. Tunaamini Al Hilal alikuwa anajiandaa na Champions League, na sisi tunampima katika kiwango hiko. Hatujui atachagua uwanja gani, hatujui atachezea Sudan, atachezea Mauritania ambako anacheza ligi sasa hivi, lakini sisi kama tukipewa nafasi ya kumshauri atupeleke Rwanda, atupeleke Kigali pale Amahoro. Uwanja wa Kigali ni uwanja wa preliminary, atupeleke pale Amahoro. Sisi kama Yanga tutafurahi kwa sababu mwenzake mmoja wa Sudan alitupeleka pale tukamfunga. Huenda yeye akajitetea. Kwa hiyo tunakuomba Al Hilal kote ulipo, najua huwezi kuingia chaka ukachagua kwa Mkapa, yaani upige na Yanga mechi mbili kwa Mkapa, hilo huwezi kufanya. Basi tupeleke Rwanda, tuna mambo yetu mengine pale tunataka tukayafuatilie, maana muda ushapita.
Alishindwa Ameshindwa Azam pale Amahoro.
Al Hilal huyo.
Katika hatua hii leo katika upangaji wa makundi Tanzania tuna timu mbili. Unaona timu hizi mbili tukienda moja kwa moja makundi.
Tanzania ina timu moja tu kwenye CAF Champions League, na ndio ambayo mimi msemaji pekee ambaye nawakilisha ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati naweza kuzungumzia. Mimi kwa heshima yangu na hadhi yangu siwezi kuzungumzia mashindano madogo madogo. Nafahamu Tanzania kwa ukubwa wake, taifa linaloheshimiwa kimpira sasa hivi linawakilishwa na klabu kubwa inaitwa Yanga, na ndiyo klabu pekee inayobeba heshima ya Afrika, heshima ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Michuano mingine ambayo hakuna bingwa hata kwa bahati mbaya haiwezi kuzungumziwa na mimi na haiwezi kuwa story ya Watanzania. Watanzania akili yao ipo kwenye Champions League na wanafahamu Yanga yuko pale na wanaiombea dua Young Africans iende kwenye hatua ya robo finali. Mamelodi ameruka. Insha Allah tutapambana, tutakutana naye tena.
Ameruka hata robo huko.
Yaani popote pale.
Ali, umekuwa ukitabiri mara kadhaa na tumeona ukipatia utabiri wako, lakini watu wanajiuliza mbona hujawahi kutabiri kwa Young Africans baada ya hii draw? Unaweza kuwaambia nini ambao wanasema hujawahi kutabiri?
Mambo ya Yanga hayahitaji utabiri kwa sababu yanajulikana. Yaani maana kumwambia mtu kwamba Yanga itamfunga mtu goli 5 utaonekana wewe sio mtabiri. Yaani kitu ni obvious. Yaani kumwambia mtu utakula mchana, utakula usiku, utakunywa chai, yaani vitu vya kawaida. Umeelewa bwana? Ambapo mtu ukimwambia mtu ni vitu vya kawaida. Wewe mwambie Yanga atashinda. Very obvious.
Unaona unaondoka na nani kwenye kundi?
Utabiri vitu Mimi sitaki kuwapigia hesabu.
Unaona unaondoka na nani kwenye kundi? Unaondoka naye nani?
Mimi ikibidi kuondoka mwenyewe nitaondoka mwenyewe. Mimi najiwazia mwenyewe, kila mtu ya rabi nafsi yake. Mimi nitakwenda kucheza. Mwaka jana nilifuzu na mechi moja mkononi, mwaka huu niongeze ubora, nifuzu pengine hata mechi tatu za kwanza, pointi 9 tayari na uhakika wa kwenda robo finali. Kwa hiyo mimi najiwazia mwenyewe naondokaje kwenye kundi langu.
Sawa Ali, tunafahamu mmepangiwa na TP Mazembe. Lakini sasa hivi TP Mazembe imeimarika kweli kweli, tofauti na kipindi kile mliwapiga nje ndani.
Nje ndani.
Tutegemea kuona ubora ule wa Young Africans ikifanya vile ambavyo imezoea kufanya ilifanya kwa msimu huu.
Sasa ndugu mwandishi, naomba niligeuze swali lako. Toka TP Mazembe alivyopigwa nje ndani na Yanga, umesema ameimarika. Ni sahihi. Yanga iliyompiga Mazembe nje ndani, wewe unaionaje? Imeimarika haijaimarika?
Una zawadi gani kwake au una chochote ambacho unataka kumwambia?
Kwanza ni kumshukuru kwa kuitikia wito wa viongozi wa Young Africans. Ilikuwa ni makuu pamoja na wachezaji wetu viongozi na wanachama. Tulimpa sharti aje na uzi wake ule ule ambao shemeji yetu alimzawadia. Na kweli bwana amedhihirisha kwa vitendo, amekuja na uzi wake. Geuka bwana, sio akasema kama tunasingizia. Amekuja na uzi wake ambao shemeji alimpatia. Uzi huu umeandikwa nimeoa. Amekuja hapa na amekubali kutembea na hili bango. Nje ya uongozi wa club, mimi kama kijana mwenzake naelewa anachokipitia ndugu yangu sasa hivi, na nikamwambia na sisi tutakuandalia zawadi. Haiwezekani kwenye hii mechi ukafungwa wewe tu. Hii mechi lazima usawazishe ili sasa penzi linoge. Kwa na sisi kama uongozi tumemwandalia zawadi ya jezi ambayo atampelekea mkewe, ili sasa mechi yetu ya kwanza ya Champions League tukicheza na Al Hilal hapa, huyu bwana aje na shemeji yetu akiwa amependeza. Kwa hiyo na sisi tumempa zawadi ya jezi imeandikwa Ehe. Kwa hiyo shemeji yetu mpendwa, usifikiri ni peke yako ulisoma Cuba. Wenzako pia tulishamaliza mtaala hapo tukaondoka. Hii ni zawadi ambayo sasa kama Yanga tumempa mwanachama wetu pia ailete nyumbani. Na wewe tunaomba hii jezi sasa uivae ili ngoma iwe moja moja moja.
Moja moja.
Kwa bwana, hii ni zawadi yetu ehe. Lakini sasa kutaka kuwapa confidence wanachama wengine wa Young Africans ambao hawajaoa. Maanake hii tukilikalia kimya unaweza kuwa mtindo. Maanake nimeona kina dada wengi wamelipokea hili kwa furaha kubwa, wakihisi kwamba huyu bwana ametaitiwa, kapigwa loki. Mimi pia nimekuja kuwakilisha Jamhuri ya Mabachela wa Yanga. Nimepiga pia na uzi wangu walipo single. Kwa hiyo kuna wanayanga ambao wameoa, ni ruhusa kuwa Yanga, na kuna wanayanga ambao tuko single. Kwa hiyo tumebalance mzani. Ukiwa mwana Yanga hujaoa, kuwa proud, unaye kiongozi ambaye nakuwakilisha kwenye hii jamhuri ya mabachela. Lakini wana Yanga waliooa pia wanatakiwa wa. Jana pia nimepokea simu mke wa bosi wetu. Bwana, jambo hilo limesisimua watu wengi sana. Mke wa bosi wetu kwa maana ya Ghalib Said Mohamed, mkewe amemtengenezea jezi mmewe imeandikwa nampenda sana mke wangu. Kiukweli jana hiyo jezi nimeishuhudia kwa macho yangu. Madam Salha ambaye ndiyo mke wa GSM kamvalisha mmewe jezi imeandikwa nampenda sana mke wangu. Hivyo alitakiwa aje leo hapa kwenye draw, sijui bosi ameingilia wapi, lakini kama idara ya habari tutafika kwa bosi na tutampiga picha na jezi ikiwa imeandikwa nampenda sana mke wangu. Chini hapa boss, jezi yake chini hapa ambako inakaa wadhamini wengine hapa imeandikwa neno mkome. Sijui madam alikuwa anamaanisha nini, lakini juu imeandikwa nampenda sana mke wangu, chini imeandikwa mkome. Hiyo jezi amevalishwa jana GSM na mkewe, kuonyesha kwamba mlichokifanya kimemotivate watu wengi na wamefurahia. Swali ambalo watu wengi wanajiuliza, we bwana, baada ya kupewa jezi jana kama data hivi, nito kama itakukata hivi, yaani kama ukutegemea, yani kama shambulio la kushtukiza, ilikuwaje pale mzee wangu?
Kwa kweli sikutegemea kwa sababu, lakini unajua yani mimi na wife tunataniana sana. Yani tuna matani kwa sababu lakini sasa sikutegemea atakuwa kwenye stage ile, yani atafanya kitu cha namna ile.
Kwa hiyo utani wake umevuka mipaka.
But nilishangaa nikasema hii imekuwaje? Unaona, kwa hiyo lakini nilifurahi kwa sababu anajaribu kulinda kitu ambacho anakipenda.
Right.
Kwa hiyo yeah.
Sahihi, sahihi. Safi. Bana, mna swali kidogo kwa ndugu yetu hapa? Kwanza unaitwa nani? Mtambulishe kwanza.
Mimi naitwa Dionis Makatu,
Dionis Makatu, mume wa nani?
mume wa Agape Francis Mboya.
Mwanamke aitwa Agape. Ah, we kazi unayo.
Kwa nini Agape si upendo?
Agape si upendo, si ndo milele hiyo? Hiyo maanake milele hiyo shehe. Yaani yule ni mke mkeo. Hauna option.
Sure.
Yule bana ndugu yangu, sasa hivi tutakuja kuwaona tena mwisho, lakini da, yule huwezi kumuoa.
Kamba kamba.
Kama Agape ndo jina la mkeo, maanake ni upendo wa milele huo ndugu yangu.
Sawa sawa.
Labda atuambie ameipokeaje hii.
Hii zawadi yetu bana, zawadi unaulizwa ya Yanga umeipokeaje?
Mimi kwanza nashukuru sana, nakushukuru sana viongozi wa Yanga na kushukuru sana Ali Kamwe kwa mwaliko na pia kwa zawadi hii, kwa sababu mimi mwenzangu huwa naendaga naye kwenye mechi za hata mechi za Yanga huwa naendaga naye. Mimi mara nyingi naenda zile mechi wanacheza Champions League zile. Yeah. So huwa naendaga naye. Ila yeye nikienda naye kwa sababu yeye ni Kolo, anakuwaga anavalia jezi yake ya Kolo.
Okay.
Yeah, so ila siku moja moja ananisupport, siku nyingine mimi namsupport. Ila hii next game inayokuja nafikiri tarehe 19 hii hapa anauvaa uzi kabisa.
Mimi nikwambie kitu ndugu yangu. Zamani ulikuwa si uchumba, ulikuwa huwezi kumpangia.
Ndio.
Sasa hivi si umemuoa?
Ndio.
Hii isiwe ombi.
Kabisa.
Yaani sisi kama Yanga tunasubiri kwanza picha yenu ya pamoja. Nimeoa, nimeolewa.
Sawa sawa.
Na siku ya mechi mje tutawafuata.
Kabisa.
Yaani hataki tena kukupangia. Hawezi tena umuoe alafu tena awe kolo.
Sawa sawa. Haiwezekani.
Lazima uwe na mamlaka kama mwananchi unakuwa na mamlaka. Sasa hivi unavaa hii anavaa.
Kweli.
Hamna option. Kwa hiyo ukioa kolo unamtransform moja kwa moja.
Sawa sawa. Anakuja huko. Kabisa.
Tumemaliza eh? Basi bwana, shukrani sana. Peleka zawadi, lete mfuko.
Asante sana.
Zuberi vipi? Lete mfuko bwana huu, tupeleka zawadi. Mwambie viongozi wa Yanga wamekupa shemeji. Kasababisha matatizo mengi sana. Hajui tu.
Shukrani bana.
Shukrani sana. Asanteni sana.
Kaendelee na majukumu yako.